Ninalazimika kufanya hivi kwa sababu ninawapenda kutoka rohoni. Mkutano wa kwanza wa kampeni kwa ngazi ya udiwani niliufungulia hapa Nyanzale. Mkutano wa kwanza kwa ngazi ya ubunge ulizinduliwa, kampeni ya kwanza ya ufunguzi wa kampeni ngazi ya wilaya ulifanyikia katika kata yetu ya Rulenge katika viwanja vya stendi. Nimefanya kila linalowezekana kuhakikisha mkutano wa mwisho kwa ngazi ya ubunge tuweke heshima kwa wananchi wa Nyanzale. CCM oye! Ninatambua kwa wale wanaosema kwamba hatufanyi kazi wanadanganya. Siku ya ujio wa waziri mkuu, kwa yule aliyekuwepo katika viwanja vya stendi, waziri mkuu alisema Niyonzima, hapa hakuna upinzani, anza kazi mara moja. Alisema neno ambalo tayari mimi nilikuwa nimeshatekeleza kabla ya hapo. Mnakumbuka wananchi wa Nyanzale, tukio lililotokea kwa mtu ambaye hana hofu na Mungu akafanya mambo ya ajabu. Watu takribani 50 ilikuwa wapukutike wote. Wakati niko kwenye uzinduzi wa mkoa, tukio hilo lilitokea. Nilifanya kila linavyowezekana, wananchi wote mlifikishwa hospitalini, hakuna hata mmoja aliyeulizwa gharama ya matibabu. CCM oye! Lakini sio hilo peke yake, swala hilo lilifikishwa kwa mbunge mara moja. Wakati wa uzinduzi wa kampeni katika viwanja vya stendi, uongozi mzima ngazi ya mkoa wa wilaya tulilazimika kufika hospitalini kwa ajili ya kuwaona. Serikali ilifanya kile inavyowezekana kupitia mbunge. Kwa wale ambao walikuwa wamebaki hospitalini walipewa maziwa kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Sote ni jitihada ambazo zilifanyika kupitia diwani na mbunge na serikali kwa ujumla. CCM oye! Ninawashangaa sana wale wote ambao hawana hofu na Mungu kwa kile kitendo tulichokifanya, bado wanafikiria kupigia kura Chadema, ambaye hata siku moja hajaweza kufika hata kuona wagonjwa waliokuwa hospitalini. CCM oye! Changamoto nazifahamu sana kwa wananchi wa Nyanzale. Kama nilivyosema, Mheshimiwa mbunge wangu alivyosema, changamoto zote nilishazifikisha kwa mbunge. Changamoto ya daraja la Kigunguru ilishafika mikononi mwake. Ipo changamoto ya barabara inayohitaji itokee kwenye barabara inayokwenda Bukiriro, itokee Muyenzi ifike Kigunguru, itoke Kigunguru ije hapa Nyanzale. Kwa upande wa elimu, kuna shule ya msingi mpya inaitwa Rulenge B. Ukienda mpaka sasa hivi madarasa mawili yalishaezekwa, yako tayari. Nia na sababu kubwa ni kuhakikisha tunapunguza msongamano wa watoto walioko madarasani.